Zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa.
Lakini kwani mimi kosa langu liko wapi? Ni kumpiga kisi tu au yeye alikuwa na kitu kingine cha ziada ambacho mimi sikijui?
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha.
Shikamoo baba.
Marahaba. Habari za masomo?
Nzuri tu. Alafu baba, mimi kuna jambo linanitatiza.
Kuna nini tena?
Baba, kuna haja gani ya kumlipia Abi ada ya chuo wakati sio mwanao? Kumbuka hizi ni mali za kwetu za baadaye. Yesi ana baba yake lakini.
Najua hilo. Lakini mamako aliniomba nimsaidie. Na mimi sikuwa na jinsi.
Yule mimi sio mama yangu. Alafu kitu kingine, huyo Abi ukimzoesha kumpa vitu sawa sawa na mimi, mwisho wa siku atakuja kudai share yake ya urithi. Kesho na kesho kutwa mzee haupo, atakubali hapa atoke mikono mitupu?
Kuhusu hilo usijali. Nikutoe shaka tu. Mimi ndo naandika usia. Mali zile ni za kwako wewe na mdogo wako Fina.
Hapo sawa. Ila ili swala la Abi mimi sijapenda kabisa. Kila mzazi amlee mwanaye.
Unajua kipindi kile namchumbia mama yake, aliniomba nimsomeshe mwanaye na kumjali. Hivyo nikiacha kumsomesha, ujue ataleta tafrani katika mahusiano yetu.
Kwani si wanakula na kulala bure hapa?
Tulia kwanza mwanangu. Kwa sasa hivi wewe pambana kwanza na masomo.
Kiukweli najivunia sana Chibu. Yaani ni mtoto wangu ambaye ana kila sababu ya kupongezwa kwa uwajibikaji wake. Mapema ameanza kuyakaimu majukumu yangu na anayafanya kwa weledi. Hata ninapokuwa sipo, kila kitu kinaenda vile ambavyo nataka.
Ni kweli, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wenzetu wanatafuta kizazi kama chetu.
Kama leo amenifurahisha sana kwenye meeting. Yaani anawasilisha vitu kwa kujiamini, kwa umakini, kwa usahihi.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, za kazi?
Nzuri tu mamangu.
Chibu, usitaki kuniambia kwamba mpaka sasa hujakwenda airport kumpokea dada yako?
Ndiyo baba, sijaenda. Lakini sijaenda kwa sababu ilinibidi nipitie kwanza ofisini kwa ajili ya kusaini zile nyaraka. Na kama unavyojua zile nyaraka ni muhimu sana. Kwa hiyo kama ningeshindwa kuzifanikisha leo, basi ni lazima ingetubidi tuchukue muda kuwasubiri mpaka watakaporudi tena hapa Tanzania.
Good. Katika hilo umefanya vizuri sana kijana wangu. Nikupe kongela zako. Sasa nafikiri ungetumia nafasi hii kwenda kumpokea dada yako, kwa sababu kwa ratiba nilionayo ya ndege anayokuja nayo kuna wastani wa dakika 45 lisali moja mpaka kufika. Kwa hiyo fanya hivyo basi.
Mume wangu, lakini mbona siwaelewi? Chibu alisema siku 2. Wewe unasema baada ya lisali moja.
Kwani huyo mgeni anaenda kupokelewa leo ni mgeni gani? Ni huyo dada yake au kuna mwingine?
Chibu, surprise ishakufa tena hapa. Mke wangu kipenzi, kiukweli mtoto wako anawasili nchini leo. Tena sio leo tu, ni muda mfupi ujao utamuona. Lakini tulikuwa tumekubaliana mimi na Chibu iwe surprise kwako. Kwa hiyo ndo basi tena.
Alafu Chibu,
Ndiyo mama.
umefuatilia kuhusu chuo? Maana sitaki dada yako akishafika hapa aanze kuzagaa zagaa. Nataka akifika hapa aende moja kwa moja chuo.
Ndiyo mama. Kila kitu nilishafuatilia. Na natamani sana atakapofika tu hapa, basi atumie muda mchache sana kupumzika, kisha aanze masomo.
Sasa kama nilivyoelekeza awali, ungetumia nafasi hii kwenda kumpokea. Hayo mambo mengine tutazungumza baadaye.
Okay dad, but can I use your car?
Why not, Chibu?
Kipara. Wewe Kipara.
Ah, jamani. Hizi kalamu mimi ndo waga sizitaki. Wewe ni kama mtu amepumzika. Wewe unaita kipara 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 kipara. Mzee, tunakatiana stimu ujue.
Wewe sema tu nakukatia stimu. Ila anapaswa kutambua kesho tuna mtihani. Sasa utachagua mwenyewe kama utavuna usingizi wako hapo au utavuna matunda uliyopanda chuo miezi yote.
Kwani mimi sijui kama kesho ni mtihani? Alafu isitoshe, mimi nikijisomea kama hivyo unavyosoma wewe, nikienda chuo siku ya mtihani lazima nifeli. Nikienda chuo majibu yanakuja yenyewe kama natumia AI. Kwa hiyo niache nitulize komwe langu. Soma wewe rais wa baada.
Kipara. Kipara.
Nini lakini Panjuani? Una shida gani leo na mimi? Wewe kama una usingizi jisomee. Acha wenzio wenye usingizi tupumzike. Mbona tunaletiana matatizo hivyo? Huo mtihani kila mtu anaujua, hakuna mtu asiyojua mtihani. Mtihani mtihani, wewe baraza la mitihani.
Haya basi tufanye ile la kwanza umeshinda. Kuna ile la pili sasa.
Lipi?
Kuhusu kulipia kodi hapa. Nadhani mwezi unaisha sasa hivi. Na kama sijasahau, huu ni mwezi wako wa kulipa kodi. Inapaswa ujipange. Kwa hiyo sijui na hili utatumia AI.
Ah. Bombo ngafu. Isha kuwa mbaya sasa. Kwani tumebakisha siku ngapi ili mwezi kuisha?
Siku 10 tu.
Ah, salala. Usingizi ushakata sasa. Tunafanyaje?
Tunafanyaje au unafanyaje?
Basi ongea na babako akutumia talaki 2 ili mradi tulisolve hili swala.
Wewe una baba?
Naye.
Mwambie akutumie. Wewe si mtoto wa kishua. Na kama babako akizingua, mwambie AI akusaidie. Anaweza akakupa kodi.
Maisha hayazeki, kuna kupanda na kushuka, sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Halo?
Halo. Naongea na Abby?
Yeah. Nani mwenzangu? Maana namba imekuja bila jina.
Ah, mi Sofia.
Sophie?
Ah, kumbe wewe. Imekuwa surprise kidogo, maana sikutegemea muda kama huu kuona simu yako.
Oh, kwani ulikuwa umeshalala tayari?
Hapana, ila nilikuwa naelekea kulala, maana muda umeenda sana. Naomba tuongee kesho.
Ah, okay. Kesho kuna maswala nilikuwa nataka unisaidie. Unajua kesho kutwa mtihani.
Sawa, usijali.
Sophie upi uko ukimzungumzia hapo?
Kwani siku hizi tumeanza kufuatiliana? Si ndio wewe ambao umesema kila mtu afuate mambo yake?
Principal, nimepata taarifa kuwa unanitafuta.
Ndiyo, kuna taarifa nimezipata kwa wewe una uwezo wa kuchunguza maisha ya watu vizuri.
Principal, unaniuliza hivyo ni kwa wema lakini au kuna malalamiko umeyapata juu yako?
Kuwa na amani, kuna kazi nataka kukupa ambayo inaendana na hicho kipaji chako. Kuanzia sasa nataka uwe spy wangu.
Uspai tena? Mimi na uspai wapi na wapi?
Nimepata taarifa kuwa kuna rushwa ya ngono inaendelea hapa chuoni. Kuna wanafunzi wanatembea na walimu ili waweze kupata majibu ya mitihani.
Hizo tetesi hata mimi kiukweli nazisikia. Napita sehemu tofauti na kuta watu wanaongelea mambo hayo hayo. Lakini ukitaka nifanye hiyo kazi inabidi kuwe na chochote kitu, maana mkono mtupu haulambwi.
Najua kuwa mkono mtupu haulambwi. Siwezi kukuacha bure.
Sawa, hakuna shida. Hilo limeisha. Mimi ni kuahidi tu, taarifa nitaleta kwa wakati. Andaa tu kibunda.
Sawa.
Wewe, hebu rudi hapa. Hizo dharau umeanza lini? Yaani unanipita bila hata salamu. Unamvimbia nani?
Mami, nimekusalimia. Labda wewe hujasikia.
Kwa hiyo mimi ni kipofu, sio?
Ah, madam, calm down. Kipofu ni yule ambaye haoni. Ila kwa jinsi ninavyokuangalia, nahisi utakuwa ni kiziwi.
Sophie, unanitusi, sio? Hivyo unajiona nani kwa mfano? Sasa nakupa adhabu. Utamwagilia maua yote yaliyopo kwenye mazingira ya chuo.
Madam, what did you say?
I think you understanding me. Na nakuja kukagua. Ole wako nikuta hujaifanya hiyo kazi.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua.
Unanifanya soni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shughuli asali.
Hii ni kesi ya mtu na mke mwenzie. Mbaya hiyo.
Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kiss me, I kiss you, kiss you, I kiss you.
Unikumbatie, nikushikilie, oh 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 oh.
Shoga, unachati na nani? Maana muda wote nakuona unatabasamu tu.
Na cheti na shemeji yako.
Haya, wewe si uligoma kunitambulisha shemeji yangu. Nitafanya nini sasa?
Hata wewe my dear, umegoma kunipeleka kwako. Kila nikikwambia twende unaniletea sababu zisizokuwa na mbele wala nyuma. Kwa hiyo tuendelee hivi hivi na ushoga wetu tu wa juu kwa juu.
Haya.
Jamani, hapa chuoni pambe kuna break news. Kuna mambo kila siku yanazidi kudamshi ndani ya shule yetu. Mpaka aibu unaona mie.
Hem, tuende kwenye pointi. Sijui hata unamaanisha nini hapo. Unatuacha kwenye fumbo. Funguka. Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba Madam Maina amempa adhabu Sofia ya kumwagilia maua ya chuo kizima. Kai baba, wewe sio mtu mzuri, unawagonganisha. Washone baba, washone hivyo hivyo kama nguo za vitenge. Umu.
Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kiss me, I kiss you, kiss you, I kiss you.
Unikumbatie, nikushikilie, oh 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 oh. Unipe malavu lavu, nitoke shavu, oh oh. Unipe malavu lavu, nitoke shavu, oh oh.
Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kiss me, I kiss you.
Sophie.
Umefurahi, si ndio? Mwanamke wako kunifanyia hivi?
Hapana Sophie, sio kama hivyo. Naomba usinielewe vibaya.
Hebu kaa kimya. Kwa sababu haya mambo yote wewe ndio umeyasababisha. Yaani najuta kabisa kuwa na mahusiano na wewe.
Mpenzi wangu, kweli ndio imefikia huku? Usinifanyie hivyo Sophie, nakuomba. Naomba kwanza unisikilize vizuri, sawa?
Nikusikilize nini? Sina cha kukusikiza Kai. Kwanza naomba uondoke. Asije akatukuta hapa nikapewa adhabu ya kumwagilia mapaa yote ya hili jengo. Sina cha kukusikiza Kai. Nenda tu.
Serious Sophie, unachokisema ndo unamaanisha?
Toka! Toka!
Attention please. Wote nafikiri mnafahamu kwamba tuna mitihani hivi karibuni. Hivyo nafikiri kila mmoja amejiandaa kwa uwezo wake. Viongozi nakaa na nyinyi ofisini. Naomba mnifuate.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana 7